Maisha mahali imenifikisha mimi. Mimi nimechoka. This is not life anymore. How do people survive? Hmm? How do people survive with this? Ni ngumu tu. Why me? Mbona mimi? I hate this life. Sikia mimi. Mimi. Siwezi rudi ndani. Hapana. Sirudi tena. Mungu. I'm not going to prison. Nakuwa mtu mzuri, najaribu kuvumilia mashida, nalala njaa, nakosa kazi. Kazi yenyewe hata ni ya shilingi moja. Alafu binadamu wanakugeuka. Binadamu wananigeuka. This is not life. Hizi maisha.
Why is life this cruel? Being good sometimes does not help. Being good doesn't help sometimes. Mbona binadamu mko hivi? Why are you guys like this? Mbona mnanifanyia hivyo? Why be like this? Just because I decided to be a good person. Sawa tu. Sawa tu. Sometimes hata kuwa mtu mzuri ni kazi bure tu. You see, I mean, me what I know, I'm not going back to prison. Niongeange ukweli saa zingine, mi siendi jela, mi sirudi jela mimi, mi siharibi miaka yangu jela. I will not do that. Hata kama mnanigeuka haina shida. Sawa. But just know guys, mimi sirudi jela. Kama hiyo ndio malipo. I'm not going back to prison. Yaani juu tu. Eh? Okay. Sawa. Sawa. Mr. Frednick, wewe ni sawa. Endelea na kufanya hivyo unafanya. Mr. Freddy, wewe ni sawa. Endelea kufanya kenye unafanya. Yaani, I've been summoned back to court, alafu unakataa kutokea. I'm calling you, you are ignoring me. Wewe ndo ulichukua files za kesi yangu. And then you are ignoring me. Sawa. Sawa tu.
Jua mimi sirudi jela. Kama hivyo ndio unataka, nisirudi jela. Ai, sitaruhusu. Mimi sitakubali. Mimi sitakubali. Yani just because I've decided to be a good person, you people are taking advantage. Huh? Juu tu nimekuwa mtu mzuri, juu tu nimeamua kubadilika, you guys are taking advantage of me. Huh? You are taking advantage of me, guys. Sawa. Na muendelee na kuongezea hizo kesi mnaongezea. Those cases zenye mnaendelea kuongezea kotini, muendelee na kuongezea. Nimewaona sasa, nimewasoma. Na nimewajua. Nimewasoma na nimewajua. You guys, you are mnaenda mnaongeza allegations zenyu to the extent of I have been denied my freedom of movement, to the extent of siwezi vuka mpaka. You guys mnaenda mnachocha. Mr. Fred, I'm speaking to you. Nataka unielezee. Since I'm calling you and you're not picking my calls. Since nakupigia simu and you don't want to pick my calls. I have been summoned and you could not dare send a response. Mmeenda, I don't know. Mumeongeza your false allegations. Sijui watu wanatoka wapi. Mr. Fred, you promised to stand with me. You guys promised to keep me safe. Sasa naona kila mtu ananiruka. Why? Help me understand. Since when I speak to you in person, you cannot listen to me or speak to me. Help me understand. Mbona hushiki simu zangu? Mbona ufanye hivyo venye ulifanya? Mr. Freddy, sahii mimi siwezi vuka niende nchi ingine. And so many other privilege nimenyimwa. To the extent of watu wanaenda wanasema that nataka kuwaua. Guys. And those ladies wenye walienda wakasema hivyo. And that guy. Sawa. Si mmeamua kuniekelea? Sawa. Lakini mjue mimi siendi jela. Tajua mjue. Chikue vile itakuwa. Na hapana. Acha ikuwe vile itakuwa sasa. So mmeamua kuniruka. Si ndio guys? So mmeamua maisha yangu yaharibike hivyo. Just showing up in the court. Was that a big deal? Okay, ni sawa.
Sawa. Hmm? Ni sawa. Me, I'm not going back to jail. Lucky guys, me, I'm not going back to jail. Me, I'm not going back to jail. I will not go back to jail. Mimi. Hapana. Nilikuwa nimetulia. Nilikuwa nimejaribu kuishi maisha yangu. But sasa it seems somebody is cooking my life somewhere. Maisha yangu inachezwa nayo kama chess. Ah? Maisha yangu sawa guys, haina shida. Haina shida. Sawa. Why? I thought we were friends. I truly thought we were friends. Nilifikiri sisi ni marafiki, lakini naona saa zingine kuwa mtu mzuri, people take advantage of you. People take advantage of